Barua hizo za maelekezo hayo nipewe asubuhi kesho saa 3. Naeleweka eh? Wote wale nimeandika hapa. Maana nimekaa hapa nikawa na expectation labda wataongezeka. Waliongezeka wafike hata wajumbe 15. Kwa hiyo kuna wengine wana taarifa, maana nilikuwa naambiwa wanakuja. Kwa hiyo nikawa nasubiria Mesaya arudi. Arudi. Tunakwenda. Kwa hatuwezi kwenda hivyo. Hilo naliomba. Kamati ya siasa hii pia iandikie wale wajumbe wa secretariat ambao taarifa zao hatuna pia. Maanake wao ndo wanakuja, nyinyi ndo mtupokee, lakini pia hawakuja. Wamedharau, unasema mmoja tuna taarifa naye, wengine huna taarifa nazo. Lakini jengine hili la mwenyekiti wangu, kuna kata ambazo ziko chini ya uangalizi maalumu. Tulishasema kata ile ya Mikocheni kule, kata ya Kawe iko chini ya uangalizi maalum. Hilo ni grupu moja. Lakini kuna grupu la pili, kuna kata ambazo ziko chini ya kanda maalum, sasa tunazideclare. Maana tunaita state of emergency. Naomba kamati yako ya siasa itapokutana hii iwe ajenda moja, tuunde task force. Kama utamwasaini mjumbe mmoja wa kamati ya siasa aje aweke kambi huku. Hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Lakini moda ya hadidu ya rejea za huyo mjumbe na kamati hiyo ambayo utaiteua ije kujua tatizo liko wapi hapa. Aidha tatizo ni watu hawana hamasa, tatizo ni watendaji, tatizo ni nini? Tujue kabla hatujamaliza mwezi wa 12. Taarifa hiyo iwe kwako. Kwa hiyo lifanyike haraka sana. Kwa hiyo hii katika ile grupu letu, hii kata ya kwanza kabisa tuna declare kanda maalum hii hapa. Na taarifa zitakuja, ambaye atakuja kuwasimamia sasa mguu kwa mguu. Usipotaka atakuweka pembeni, kwa sababu atakuwa chini ya mamlaka ya kamati ya siasa. Atakuwa na majukumu yote. Mzee wangu pale mwanajeshi huyo. Ukishapewa operation wewe ndio mkuu wa kamandi, unapokwenda huko mtu akizingua unamweka pembeni kwanza. Sasa atayekuja huyo kama ni huyo na matatizo atasema wewe anakaa pembeni. Wacha mimi niongoze sasa hapa. Kwa sababu tunataka ushindi hapa. Nilisha declare ndani ya uongozi huu hakuna kata itapotea au mtaa utapotea, na jimbo tutarudisha. Sasa kama mimi nikiona njia hiyo inaanza kusuasua, kuna mtu anaanza kuchimba mitaro katikati, tunamweka pembeni, tunafukia sisi. Alafu yeye atapumzika kwanza. Tunampumzisha. Alafu baadaye tunakufyeka, tunakuweka pembeni, tunamweka mtu mwingine. CCM oye. Hilo la tatu. La nne, dadangu afisa mtendaji, ripoti yako nimeipitia hapa. Maana nilikuwa naisoma hapa wakati wenzangu wanaongea. Nishaperuzi yote. Na kuna sehemu naona haziko sawa. Kwa hiyo nimeipokea nusu. Kuna swala la mikopo umeliongelea, lakini niliassume mimi ni mtu ambaye nasoma ripoti, so nanipa tu. Naona hizo zote ripoti humu ndani zimejaa na nazisoma. Swala la mikopo nilitegemea utaniambia kiujumla imekuja bei gani, vikundi vingapi ambao viliomba, vingapi ambao vimepewa, vingapi ambao vimekosa, kwa sababu gani, lakini pia mgawanyiko wa hivyo vikundi katika mitaa. Si inaeleweka eh? Maana kuna taratibu sasa tunakwenda sehemu nyingine unakuta wanaopewa zile hela hata hawatoki kata ya Makongo. Tumefika sehemu, nasema kwa mfano, unakuta kikundi kimeanzishwa wazo huku kimekuja kuchukua hela huku. Tumekutana na hizo hali, sisemi kama iko hapa. Kwa hiyo tunataka kujua unaposema kikundi fulani cha kina mama tumewapa milioni 2, mtaa gani? Hii inanipa mambo mawili. Kwanza kuona distribution, je, kuna mitaa imependelewa, mengine haijapewa kabisa? Hilo la kwanza. Lakini pia wakati taarifa hii inasomwa katika halmashauri kuu, wenyewe si wapo?
Watasema hichi kikundi cha jina hili hatulitambui. Si naeleweka wazee wangu?
Ndio, naeleweka vizuri sana.
Lazima muende huko muanze kuhoji hayo. Kwa hiyo hilo la kwanza, mtendaji wangu. Lakini la pili ambayo sijaliona pia nalo humu ndani, nimeperuzi kote, bima za afya za wazee sijaliona humu ndani. Na hii ni ajenda kubwa sana, ni tatizo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Sana.
Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tangia juu bwana mkubwa anapiga kelele hadi huku chini. Sijaliona. Naomba uniambie kata ya Makongo una wazee wangapi waliotambuliwa ambao wanakidhi viwango? Wangapi washapewa hizo kadi? Wangapi hawajapewa na kwa nini? Na tatizo hilo lina changamoto gani hadi sasa hivi? CCM oye. Naeleweka? Mwanangu, naeleweka eh? Lakini kuna mambo mengi umeongelea, umeishia juu juu, hujatanua wigo. Kwa hata mimi ripoti hii nikibeba au mwenyekiti wangu akisema kaifanyie kazi, bado atakuwa na maswali ya kupiga simu. Kwa hiyo unapoandika ripoti jaribu kuexhaust to the maximum, ili mtu upunguze maswali mengi, ili nikisoma naisoma napata picha nzima. Umezoea kuna migogoro shule bla bla nini nini, kikundi cha kina mama sijui nini miradi, lakini hujaongelea ni nini. Kwa hiyo nipe zile zote, na katika kila eneo la utekelezaji wa ilani, swala la afya una changamoto gani? Hospitali umesema hiyo hapo inajengwa, itaisha lini? Tunataka kujua mambo kama hayo. Maana tunaweza tuhadi tukamaliza miaka 5 hapa hospitali inajengwa tu. What is the time frame? Changamoto gani ambayo mmekutana nazo? Ili tukiibeba hii tukapeleka huko mbele, napeleka taarifa ambayo iko kule. Kwa sababu nataka hizi ni compile taarifa yangu, nikienda kukaa kwenye kikao na bwana mkubwa nimwambie katika mkoa wangu kuna changamoto hizi, muassign sasa huyo mkuu wa mkoa ashushe huko. Si ndio manake? Kwa naomba hilo mama ufanye. Lakini umeandika ripoti tu nzuri, nikusifu kwa hilo. Naomba uliboreshe katika area hiyo. Asante. Katibu, umenielewa yale maelekezo yangu eh? Nazitaka hizo barua. Yaani sitaki utani. Kesho asubuhi. Sawa. Lakini kuna wajumbe wameliongelea hapa swala la hali ya siasa hapa haliridhishi. Mimi sisemi haliridhishi. Mimi nasema hapa kama kata imekufa hii. Hii ni mwili unatembea lakini hauna roho. Ndio tulipofika hapa kata hii. Kwa hiyo mimi kusema umeridhisha na mimi unajua siumbagi. Yaani kama hakuna hapa mimi nasema hapa hakuna kitu.